Yakijiri mtazamaji wangu ni kwamba wakazi pamoja na wasafiri wanaotumia madaraja ambayo hayajakamilika kujengwa wanaiomba serikali kuu kuyafunga ama kuyakamilisha, kwani yamegeuka kuwa mitego ya kusababisha mauti na maficho ya uhalifu. Anavyosimulia mwanahabari wetu Lydia Mwachiru, visa vya hivi punde zaidi ni kutoka Rironi katika kaunti ya Kiambu.
Daraja hili la Rironi lililoko eneo bunge la Limuru, kaunti ya Kiambu, limekuwa tatizo kubwa kwa wakazi. Inadaiwa kwamba wahalifu hujificha kwenye daraja hilo na kuwateka wapita njia kwa sababu ya giza totoro eneo hilo. Inasemekana Josephat Kiambuthi Ndung'u aliyepotea siku kadhaa zilizopita alipatikana amefia kwa mtaro uliojaa maji sehemu hiyo.
Hii mtaro ni hatari sana. Hii hata saa ingine hatuwezi jua ni nini itatendeka nyuma hii. Kwa hivyo ile kitu tungeomba ni hii mtaro nini izikwe kabisa.
Pale kuwekwa road block na ifungwe kabisa na iwekwe ilani ya kwamba hapa kuna hatari, ili mtu wowote akipita pale asijaribu. Hata hizi magari zina strain kupita hapa, sifungiwe kabisa, sisiwe zinakuja pande hii, sababu hapa kuna hatari, na sio kwa mtu mmoja, ni hatari kwa wenyeji.
Daraja hili lililotengenezwa kwa minajili ya kurahisisha usafiri sasa limekuwa daraja la mauti. Wakazi sasa wamependekeza kufungwa kwa daraja hili hadi mwanakandarasi atakapomaliza ujenzi wake. Kwingineko, serikali ya kaunti ya Kiambu kwa ushirikiano na wakazi imekamata washukiwa wawili wa kampuni moja kwa madai ya kutupa takataka kando ya barabara. Wasafiri wanaotumia barabara ya pembeni ya kaskazini mwa Nairobi, yaani Northern Bypass, hasa kutoka eneo la Gitaru hadi Ruaka, wanalalamikia wizi wa nyaya za umeme za taa za barabarani.
Shida ya ukora wa stima, waya za stima. Kuna wakora kwa sababu tuko na street kama hizi, contractor hata hakuwa ametoka kwa site, lakini wakakuja na wakang'oa hizi waya za stima na wakaenda nazo. Kwa hivyo kumekuwa giza hapa. Tuko na hofu sana kwa sababu pia tumekuwa tukipoteza kama zile vitu, ile switch zinasaidia kupima ama kupima mazao, kwa sababu ikifika asubuhi unajua itakuwa kazi kubwa kuwa na mtu ya kuenda kupima.
Hakuna idhini ambayo imepatiana na serikali aidha kuu ama serikali ndogo ya takataka kumwagwa barabara. Kwa hivyo tumekuja na kwa usaidizi wa wakaaji wa hapa na askari wetu, hao watu tumewakamata.
Kulingana na mawaziri wa kaunti ya Kiambu, washukiwa hao wanatarajiwa kufikishwa mahakamani, huku onyo likitolewa kwa yoyote atakayepatikana akiharibu mazingira na kufanya uharibifu. Lydia Mwachiru, NTV.